Kushindwa kwangu. Kulikuwa na wagombea 40 Mwibara. Mimi nikashika nafasi ya pili. Nilishindwa? Wagombea walikuwa 40. Mimi nikashika nafasi ya pili katika wagombea 40. Huoni kwamba watu wa Mwibara pia wananihitaji? Kwa sababu mara yule aliyepita kadondoka. Mimi sinaweza nikamwambia niende. Sijawa mbunge. Katika watu 40 nimekuwa wa pili. Maana ni kwamba nina deserve kuwa mbunge na nina deserve kuwasaidia watu wa Mwibara. Na sina ugomvi na CCM, sina ugomvi na maamuzi ya CCM. Na mimi ndo nilijitokeza wa kwanza kuambia watu tulioshindwa, tulioshika nafasi za pilipili hawa, maana tuliojadiliwa wengi ni wa kwanza mpaka watatu watatu hapa. Mimi nilikuwa tatu bora brother. Sijashindwa. Lakini mimi nimejenga visima kule, vinaitwa jina langu, hata ukitaka nenda. Nilikuta shule baadhi hazina madawati. Nilikuwa nimeweka kule madawati karibu 100, watoto karibu 300 wanakalia madawati yangu yameandikwa jina langu. Nimejenga nyumba 5 za walimu. Nimefua mashine za maji. Nimejenga madarasa. Na hata ukitaka nenda utakuta huko kuna darasa limeandikwa kabisa Musiba pale. Kuna madawati yameandikwa Musiba. Kwa hiyo mimi nilifanya vile kwa nia njema tu. Lakini sina ugomvi na Chama cha Mapinduzi, sina ugomvi na maamuzi ya Chama cha Mapinduzi, na wala sina ugomvi na mwana CCM yoyote. Lakini nashangaa watu wamefoja akaunti zangu, wananilisha maneno kila siku. Wananilisha mpaka jana nimelishwa maneno. Ninamsema Mheshimiwa Rais, sijui rais. Hivi mimi anayekulisha si ndo baba yako? Hivi mimi naweza nikamsema Magufuli kweli? Si watu watanishangaa, watasema ni kichani. Yaani kwa akili yako Marwa, mimi naweza nikaisema serikali hii vibaya?
Kwa sababu inakulisha.
Ndio inafanya tunakula. Sasa wewe unakula kwa sababu gani? Bila serikali hiyo ungekuwa unaishi wewe?
Naishi kwa sababu nafanya kazi nakula.
Ni kwa sababu ya serikali gani? Ya Magufuli hii. Kwani Magufuli alikuwa na uwezo wa kutuambia tukae ndani kwenye corona? Wewe ungetoka wewe? Si anafanya tunakula sisi. Sasa leo mimi nikaiseme serikali ya Magufuli kweli? Wakati mwanangu Nyanjiga anasoma kwa sababu ya serikali hii kuwa imara. Sasa mimi tena mnisaidie. Yaani katika watu wanaochafuliwa kwenye mitandao sasa hivi mimi naongoza. Kuna akaunti zangu zaidi ya 100 kwenye Twitter, kwenye Instagram, kwenye Facebook. Na hizo akaunti zinamtukana rais, zinatukana viongozi wa CCM, zinatukana mawaziri, yaani wote wanatukana. Lakini Marwa, mpaka watu wanafoja akaunti zangu, mimi nimekuwa maarufu kiasi hicho kweli? Yaani mimi na umuhimu gani mpaka watu wanatumia majina yangu kutukana watu? Yaani mtu amefeli huko CCM labda akashindwa akapigwa na wajumbe. Sasa anatumia jina langu kulalamika. Wakati sio mimi. Maana watu walioshughulikiwa na wajumbe ni wengi, wengine wa profesa, wengine watu wengi, madokta. Wana degree karibu wana maelimu karibu si PhD 7 sijui. Wote wameshughulikiwa na wajumbe. Sasa baadhi ya watu wanaandika Musiba, wanaweka sura yangu ya Musiba, wanaanza kutukana Chama cha Mapinduzi. Tena nakushukuru kwa kuniuliza swali. Na naomba mnisaidie katika maisha yangu yote sifikiri kuitukana serikali ya CCM, kumtukana kiongozi yoyote wa CCM, kumdhalilisha rais huyu. Never. Hata mama yangu aliyefariki kaburini huko atanishangaa. Yaani ukikuta kuna jina la Musiba anamtukana Magufuli, haki ya Mungu nitapata laana kutoka kwa mama yangu. Kwa hiyo haya ma account ni fake tu brother.
Musiba ikito.